Unajua of course mimi na Harmonize tuna chemistry katika muziki, tukifanya kitu kinakuwa kitu. Hicho ni kitu ambacho hakijifichi, watu wengi wanajua, hata yeye mwenyewe Harmonize anaelewa hicho kitu. Kwa hiyo sometimes unajua katika biashara na katika biashara lazima muwe mnakaa mnaelewana. Kwa hiyo kama tulifika ni zamani tulikuwa imetokea changamoto za hapa na pale, lakini kila kitu tumekisettle kiko sawa. Nadhani kuna project nyingi zinakuja. Yeah. Ila pia nilikuwa lazima ni miss kufanya kitu na Konde Boy, sababu Konde Boy sio msanii mdogo, afu pia ni mtu ambaye nilikuwa najua nikifanya ni kitu kinaondoka. Na kwa sababu ni msanii kabla ya kwa Konde Boy, mimi ni mtu ambaye nilikuwa na appreciate kazi zake before hata kuanza kufanya kazi naye, ni mtu ambaye nilikuwa namkubali, kwa nilikuwa na so mbaya nikifanya naye kazi. Kwa nilivyokuwa nafanya naye kazi nilikuwa nakunjua. Ndio maana naona kila kitu kwa kinaenda fresh. Yeah.
Pale katikati ukaweza kuondoka, watu wakasema ah, bwana ujue Bonga ni kwamba alikuwa na talent ya kuweza kuimba muda mrefu. Kabla ya production kwamba tulianza kwenye uimbaji,
Yeah, nilianza kuimba kabla ya production.
lakini tukaona tukipita engo ya production kwamba baadaye tukijipata hivi tukiwa sawa hivi Bonga ili hapa limeondoka, basi tunarudi studio kwanza kuimba.
Unajua saa nyingine unaweza ukapanga na Mungu akapanga chake. Kipindi mimi naanza muziki nilisikuwahi kutegemea kama nitakuja kuwa producer. Kwa sababu nilikuwa naimba na nakumbuka mara yangu ya kwanza naingia studio. Siku yangu ya kwanza tu ambao ndo natoka zangu mtaani naenda studio. Producer pale alini appreciate akaniambia wewe unajua kuimba. Akaniambia unajua kuimba na kwanza leo nakusaini. Yaani siku ya kwanza tu naanza muziki na siku hiyo nikasainiwa label studio. Kipindi hicho kile label za studio. Ya, na nikafanya ngoma ilikuwa ni mkoani. Nikafanya ngoma yangu ya kwanza ikafanya vizuri mkoa mzima. Kwa hiyo sikutegemea kama nitakuja kuwa producer, lakini the way nilivyokuwa nakaa na producer wangu studio mara kwa mara, nilikuwa ni mtu ambaye namwangalia hivi tu na vitu alivyofanya. So kuna siku kanikuta nagusa gusa kinanda napiga beat, akaniambia unajua kupiga beat? Kaambia hamna vitu nimeona hapa hapa, nimeona nijaribu kama unaweza kufanya. Kaambia naona kama una kitu, hebu endeleza hicho kitu, endelea kujifunza. So nikaanza kulifanya serious. Nikaona kila nikifanya Mungu akanibless. Sikutumia hata muda mrefu kutumia kujifunza production, huwezi amini. Kiasi cha wiki mbili wiki tatu nikawa napiga beat watu wanazielewa. Yani watu wengine wametumia miaka, lakini mimi ndani ya wiki tatu nipiga beat wakaanza kuelewa, na mwezi unaokuja nikaanza kupiga hiti sasa ni mkoa mzima kule. Yeah.
And by the way, mimi nimefika hapa nimemkuta Bonga pia anapiga kinanda. Hebu tuendelee kitu ambacho ulikuwa unakifanya kwanza hapa kwenye kinanda mkubwa.
Unajua sometimes watu tuguse.
Watu wanasema ukitengeneza ngoma ni kwamba Bonga unajipendelea sana yani.
Hapana, unajua mimi sio kama najipendelea kwa sababu mimi mwisho siku kwenye production, unajua mimi muziki nadhani uko kwenye mishipa yangu na akili yangu. Kila ninachokifanya nadhani inakuwa ni hisia. Kwa hiyo sometimes naweza nikafanya kitu kwa sababu mimi mwenyewe naimba mwenyewe, naweza nikaimba vizuri ukajua nimejipendelea, lakini nadhani hata beat ukizisikia za wasanii zilizofanya hakuna beat mbaya. That's why ndio maana nilikuwa nikifanya kila ngoma inakuwa hit. Na historia yangu sija kufanya ngoma ambayo haijahit. Na labda sijajua, yani hata wasanii wengi underground ambao walikuwa wanaanza mpaka sasa wamekuwa mastar. Nilikuwa nikiwafanyia ngoma ni moja tu. Ila nawapa nafasi. Karibia 90% ya wasanii wengi hapa ambao sasa hivi wamekuwa mastar ni wamepitia mkono wangu na ngoma nilizowafanyia zote zimefanya vizuri. Kwa sababu angekuwa nafanya kazi mbaya singekuwa, yeah, ingekuwa ni tofauti.
Kitu gani ambacho kikubwa kinakukata ni kwamba uko zako studio hivi msanii kaibuka, mnahitaji kuweza kufanya kazi. Kitu gani ambacho huwa kinakukata kiweza kukifanya studio?
Kwanza mimi napenda msanii awe anaimba vizuri. Napenda msanii anaimba vizuri sababu mimi mwenyewe napenda kusikiza muziki mzuri. That's why ndio maana hata msanii akiwa anaimba kidogo tofauti nitakaa naye tutarekebishana mpaka tutapata kitu kizuri because mimi mwenyewe naimba. Ndio maana watu wanashindwa kuelewa kwa nini Bonga akifanyaga ngoma nyingi zinakuwa hit na ngoma nyingi zinakuwa kali. Kwa sababu mimi siwezi nikakusikiza unaimba vibaya nikasema nika appreciate kwa sababu eti nataka tu hela. Hapana, mimi napenda kwanza nifanye kitu kizuri. Yeah, yani ndo nature yangu. Yeah, that's why ndo najiita son of God kwa sababu yani niko safi. Yaani msanii yote atakija underground kwamba anaimba ovyo nitamwambia bana tuimbe hivi hivi. Naweza hata nikamwandikia, nishaandikia wasanii kibao, siwezi kuongea. Wengi nishaandikia mangoma na zimefanya vizuri.
Spotlight.